Siku hii ya Valentine's, happy Valentine's kwako. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa kumhusu naibu wa rais William Ruto ambaye kwa mara nyingine ameuchangamkia uamuzi wa mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu wa ICC. Akizungumza katika kaunti ya Kisii katika hafla ya kutawazwa kwa John Omangi Orina kama askofu wa kanisa la Kianglikana, Ruto amesema kuwa wakati umefika wa kukomesha siasa za ukabila. Mahakama ya ICC ilikatalia mbali ombi la upande wa mashtaka la kutaka ushahidi wa mashahidi watano waliojiondoa kutumika katika kesi inayomkabili Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang Ijumaa jioni. Kwingineko, waziri wa fedha Henry Rotich amesisitiza kuwa hakuna fedha zilizopotea katika mkopo wa Eurobond. Rotich kwa mara nyingine amemtaka kiongozi wa CORD Raila Odinga kutoa ithibati ya madai yake kwa asasi za serikali zinazohusika na uchunguzi badala ya kutumia vyombo vya habari. Hayo yanajiri huku mbunge wa Ainabkoi Samuel Chepkonga akimtaka Raila kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uhasibu.
Don't just wait and then somebody wait for somebody to go and talk in a funeral and say, there is a man, documents being cooked and all that. Then you come and ask me, documents are cooked. And there's very clear evidence on the ground. So really, I think we just have to up our games. I mean, take them to task. Somebody who is lying, you have to take them to task. Eh? Can't you, why don't go and interview the same person and ask him, the documents are in a Treasury website. And it is there how the money moved from Fed to Central Bank. So what are you saying? Have you asked that question to him? Or you just wait, he talks and then he goes. And then he throws some bombs there and you go and put them as headline. What is that?
I'd like to tell the former Prime Minister to stop hiding. He promised to come to Parliament to give us a dossier. We've been waiting for him. He should not give dossiers to the press or to the media. We are the people's representative. He needs just to read the constitution which he passed in 2010. Article 95 states very clearly that the members of parliament play an oversight role over government expenditure. So if he thinks that there is some money which got lost somewhere, let him appear before Public Accounts Committee. We were waiting for him, and I had asked the leader of majority to provide us ample room so that we can question him on some of these lies that he's peddling. On the day we waited for him, he chickened out and he ran away.
Naam, sasa kwa taarifa ya siku ya maadhimisho ya Valentine, siku ya wapendanao ama Valentine's ukipenda, ikiadhimishwa hii leo, watoto wa mitaani mjini Nakuru walipata fursa ya kipekee waliposhiriki chakula cha mchana na viongozi wa kisiasa katika kaunti hiyo. Mwakilishi wa wodi Rosemary Okemwa aliongoza wanasiasa wengine na kuwaahidi wale waliotimu umri wa miaka 18 kwamba watahakikisha kuwa wamepewa vitambulisho ili washiriki katika zoezi la kujiandikisha kuwa wapiga kura. Familia za mitaa zimeiomba serikali kuwahusisha katika shughuli hiyo inayoanza hapo kesho ya kusajili wapiga kura.
Nimesema mniletee list ya wale watu wanasema hawana details kwenye walizaliwa nini na wanataka kuchukua ID. Mimi mwenyewe nitafuatilia mpaka nione mmepata kitambulisho na mmejiandikisha kama wapiga kura.
Tukirejelea masuala ya siasa, kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi amepuuzilia mbali madai kuwa anashirikiana na chama cha Jubilee kuwakanganya wapiga kura. Akizungumza hapo jana huko Mabanga katika kaunti ya Bungoma, Mudavadi amesisitiza kuwa atagombea urais katika uchaguzi mkuu ujao. Alizungumza katika hafla ya kuzindua kampeni ya ANC ya kuwataka wananchi wajisajili kama wapiga kura.
Kwani baba ya Uhuru anaitwa nani? Na mama yake? Na baba ya Musalia? Na mama yangu? Iko ukoo wapi? Mimi natafuta kwa sababu naona vile serikali ya Jubilee inaendesha Kenya hii, wengi wameanza kukosa ugali na wengi watakosa ugali, na tusipowatoa kwa mamlaka, Kenya itakuwa kwa shida sana.
Kwa hivyo mimi niko hapa na priority number one, objective number one ni kwamba tunataka tutoe serikali ya Jubilee mamlakani,
Ende nyumbani.
na sisi tuendeshe serikali vilivyo.
Kwingineko, mbunge wa Mwingi ya Kati Joe Mutambo amekashifu chama cha Wiper kwa kuwaondoa katika kamati za bunge wabunge kutoka Ukambani wanaodhaniwa kumuunga mkono gavana wa Machakos Alfred Mutua. Mutambo amesema hatua ya kuwaondoa katika kamati hizo zitawaimarisha kisiasa wabunge hao. Mutambo ni miongoni mwa wabunge wa Wiper walioondolewa katika kamati hizo bunge liliporejelea vikao vyake juma lililopita.
My caution, which is very important. We love the party Wiper, but Wiper has been taken over by IDPs in Wiper. The Secretary General, who is Hassan Omar, is a refugee into Wiper. He came running when he lost from ODM. He don't know where Wiper started. He don't know where Wiper is. And I can guarantee you, after this, Sarai will run away.
Gavana wa Meru Peter Munya amesisitiza kwamba hatajiunga na muungano wa Jubilee na kuwataka wakazi wa Meru kufutilia mbali shinikizo za Jubilee kuwataka waunge mkono chama hicho. Munya ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana amesema chama cha Jubilee hakina ushawishi mkubwa na kuwa atatangaza chama atakachojiunga nacho mwezi ujao.
Hatua ya mrengo wa Jubilee kuvunja vyama vidogo inaendelea kuibua hisia, Gavana wa Meru Peter Munya akionekana kukerwa zaidi na hatua hiyo. Wiki jana Munya aliondoka kwa hasira kabla mkutano uliohudhuriwa na naibu rais William Ruto eneo la Nkubu kutamatika. Hii leo akikejeli ziara hiyo ya naibu rais.
Hawa wanatutukana kila siku ni kukaa Meru, wanazunguka Meru na kwao kunachomeka.
Munya ni wa hivi karibuni kuasi chama cha Jubilee baada ya gavana wa Bomet Isaac Ruto ambaye amebuni chama chake cha Mashinani Development Party. Gavana Munya akipanga kuanzisha chake pia.
Tutazindua hiyo chama, tunaita national delegate ya hiyo chama, na kandi zinakuja huku, mtauziwa. Wangapi wako tayari kununua hizo kandi ya hiyo chama?
Eti lazima kila community iwe na chama yake. Lazima dini iendeshwe ikiwa inafuata chama fulani. Lazima kabila fulani wawe na chama yao. Hiyo ni siasa mambo zamani, ni siasa duni. It doesn't have a place in the Kenya of the 21st century.
Wewe badala ya kuchunga kwako, moto inaendelea kuenea huko. Kazi yako ni kuzunguka kwa wengine, na ukibebana na sycophants ambao wanaenda wakikuimbia kwa kila mkutano.
Munya anasema kwamba uchaguzi mdogo wa wodi ya Nyangores kaunti ya Bomet ambao mgombea wa JAP alibwagwa ni dhihirisho kwamba JAP inapoteza mvuto kwa kasi.
Si wameonyeshwa moto jana, wameonyeshwa moto, na najua ni karibu waonyeshwe moto tena huko Kericho.
Uchaguzi mdogo wa seneti kaunti ya Kericho unatazamiwa kuwa mkali zaidi, hasa baada ya baadhi ya wagombea wa tiketi ya Jubilee waliobwagwa kwenye uteuzi kuvuka ukumbi na kumuunga mkono mgombea wa KANU Paul Sang. Magerer Langat ameonekana kusukuma rukwama ya KANU, huku mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter pia akielekeza nguvu zake kwa KANU. Jeff Kirui, KTN News.
Mtazamaji, tuna taarifa zaidi kwenye sehemu ya pili ya Mbiu ya KTN kwenye KTN News, haswa taarifa moja ya kusisimua kutoka kaunti ya Lamu inayohusu uundaji wa kofia za ajabu ajabu kutoka kwa taka. Hutaki kukosa, endelea nami kwenye KTN News.